Provide them a personal hygiene and health education because she's no longer regarded as a girl again. She's regarded, we can state her as a mother. If we will avoid cyberbullying to them, it will make them comfortable and confidential to the schools in the society, and so that we can get a good leaders later on. Like now here we see our president, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Wakati Tanzania na mataifa mbalimbali barani Afrika yakijiandaa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 mwaka huu, shirika lisilo la kiserikali la Kinara mkoani Morogoro kupitia mradi wa Big Brothers and Big Sisters limeendelea kuwakutanisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari, lengo likiwa ni kutoa elimu katika masuala mbalimbali ikiwemo jinsi ya kuepuka mimba za utotoni.
Na hii siku tunaikumbuka kwa sababu tunakumbuka wale watoto waliokuwa wanapigania haki. Nafikiri elimu sio ngeni kwenu kwamba kuna watoto walitoa mwanga kupigania haki za watoto. Kwa hiyo jamani, zingatieni tena, kuweni makini sana darasani, hakikisheni kwamba mnazingatia. Na siku hizi shule ziko nyingi, sio zamani ukifaulu unakwenda mbali. Siku hizi form 5 na 6 uko Mafiga pale tayari na unakuwa nini katika hatua fulani. Kwa mfano nyinyi wanafunzi wa Mafiga mnaosoma pale sekondari, mnawaonaje wale wasichana form 5 na form 6? Nyie hamuumii? Sasa na wewe ule mfano uwe karibu kwamba na mimi siku nikavae sketi kama ya msichana form 5 na mvulana wa form 5. Sawa wanangu? Zingatieni sana. Kinara, tunashukuru sana kwa elimu. Hakika mmetoa elimu ya kutosha sana. Wamama walezi tuzingatie, twendeni tuwafunze watoto, tusiwaache, ili na wenyewe waje kuwa mifano kwa wengine.
Kwa majina naitwa Michael Emmanuel Samuel kutoka shirika la Kinara. Tupo hapa kwa kutekeleza mradi unaoitwa Big Sisters and Big Brothers. Tunautekeleza katika shule 9 zilizopo Morogoro Manispaa, lakini pia Morogoro DC, Morogoro vijijini. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunawapatia wanafunzi elimu mbalimbali za kujitambua. Katika mradi huu tumefikia shule 9 mpaka sasa hivi. Lengo kubwa la mradi ni kuhakikisha tunapunguza mimba za utotoni, lakini pia tunaongeza ufaulu mashuleni ikiwemo shule za Morogoro Manispaa, lakini shule pia za Morogoro vijijini. Na katika utekelezaji wa mradi huu tumeanza mwaka 2018 na mpaka sasa hivi tumefikia idadi ya wanafunzi zaidi ya 500.
Je, yapi ni maoni ya wanafunzi hawa na wadau mbalimbali kwa pamoja kuhusu njia ipi itumike kuwarudisha wanafunzi waliopata ujauzito shuleni?
Njia zipi ambazo zitumike kuwarudisha watoto waliopata ujauzito wakiwa shuleni? Wote mmechangia vizuri, mmetoa hoja nzuri, lakini njia nzuri zaidi ya kuzuia ni kuzuia mimba za utotoni. That's the best way. Tusikimbilie, tuepuke mimba za utotoni, kwa sababu mentally, kiakili, kwa umri wenu bado mjakuwa, si ndivyo? Yes, sir. Yes, sir. Na pia ukiangalia mazingira ya familia zetu bado ni maskini, si ndivyo? Yes, sir. Ukiangalia sheria ilivyo, ili uweze kurudi shuleni lazima kuwe na mtu ambaye atamlea yule mtoto. Kama kuna mtu atamlea yule mtoto. Kwa mazingira ya familia zetu sometimes it's difficult kwako. Na ile uweze kurudi shuleni, ile sheria inasema baada ya miaka 3 nadhani tunaruhusiwa kurudi. Yes, unapata mimba unarudi shuleni? Hapana. Unakaa miaka 3 ndio uweze kurudi shuleni. Unaona ilivyokuwa ngumu, eh? Kwa hiyo it's better to avoid early pregnancy.
Kwa majina naitwa Salma Abedi Hussein, natokea shule ya sekondari Nane Nane iliyopo mjini Morogoro. Nipo hapa kutoa pointi au kutoa mawazo kwa kitu ambacho kinaelezea kwamba ni njia zipi nzuri zitumike ili mradi kurudisha wanafunzi waliopata mimba shuleni. Mimi kama mimi, njia zilizokuwa nzuri, ya kwanza ni kutoa ushauri. Ushauri huo utolewe katika njia za kitaaluma na kinidhamu ili mradi kuweza kuwasaidia wanafunzi hao kujiona kwamba sio wapweke na kupewa maarifa mapya ambayo yanaweza kuwasaidia pale ambapo watakaporudi shuleni.
Kwa majina anaitwa Rogers Kevin Chimala, Ni natokea shule sekondari Mafiga. Yaani kwa upande wa tatizo au sababu zinazoweza zikasababisha kutokea kwa mimba za utotoni, sababu kubwa ni kwamba asilimia kubwa ukiachana na vishawishi, kuna kuwepo na ile mtoto kuwa katika familia yenye hali ya kimaskini. That means kwamba anakosa mahitaji yake yote ya muhimu, kiasi kwamba anaanza kuamua kwenda kutafuta watu wa nje, kiasi kwamba anaamini kwamba kupitia hao watu wanaweza wakamsaidia, lakini kumbe sio kila mtu anakuwa na fikra chanya katika kumsaidia mtu. Sometimes mtu anaweza akaona kwake umekuja ikawa ni benefit kwake, kiasi kwamba atakusaidia, lakini mwenyewe akitaka kitu kutoka kwako.
Majina naitwa Sofia Robert Chogola, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari SUA.
Karibu.
Asante. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelezea jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto wa kike ambaye amepata mimba ili kuweza kurudi shuleni kuendelea na masomo. Mojawapo ya mbinu ambayo tunaweza kutumia ni kuepuka unyanyasaji kupitia mitandao. Tunaposema unyanyasaji kwa njia ya mitandao ni kwamba kumnyanyasa mtoto wa kike kupitia zile zote, anamaanisha source zote za information kama vile television, muda mwingine smartphone.
Mtoto Afrika,
Mradi huu unajumuisha shule za sekondari 9 zilizopo ndani ya manispaa ya Morogoro na Morogoro DC ambazo ni Nane Nane, SUA, Mafiga, Kauzeni, Gwata Sekondari, Mikese, Mgulasi, Bondwa na Uwanja wa Taifa. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.